Ninapenda kutoa agizo kwamba kwa hivyo nataka maeneo yote yale ambayo ni korofi, TANAPA achonge mizinga 6,000, aanzishe huo utaratibu wa kwenda kuwaelimisha wananchi na kutundika hiyo mizinga katika maeneo hayo. Lakini nataka TAWA achonge mizinga mingine 6,000 ambayo itagawanywa kwenye vyama vya ushirika ambavyo vitaanzishwa ndani ya hicho kipindi cha miezi mitatu. Kwa sababu sasa hii leo narudia kwa mara ya mwisho, chongwe mizinga 6,000 igawanywe kwenye hiyo vikundi vya ushirika kwenye mikoa hiyo ya kimkakati ambayo tumeisema. Na TFS achonge mizinga mingine 6,000, agawe mizinga 3,000 kwenye chuo hiki, na mizinga mingine 3,000 aigawe kwenye vyama vya ushirika vya wafugaji nyuki kwenye mkoa huu wa Tabora. Kwa mwaka unavuna tani ngapi?
Navuna wastani kama mwaka nilipata debe 60.
Debe 60. Kwenye mizinga mingapi?
Mizinga, nina mizinga kama 200 na mizinga 300, lakini si yote tunayovuna. Kwa utaratibu navuna iliyojazwa 300.
Umesema una mizinga 200? 300. Ukitumia hii hapo ungetakuwa umepata madumu
Ningetumia ningepata madumu 300 na jina.
300.
Kwa hiyo
Mzinga huu mmoja unatoa dumu moja.
kwa hiyo ningepata
Sasa una mizinga 200 unapata madumu 60.
60.
Yaani ni sawa sawa na mizinga hivi 60.
Kwa hiyo niko chini kabisa.
Na dumu moja unauza shilingi ngapi?
Wastani mwaka huu tulikuwa tunauza ya masego kwa kilo shilingi 3000.
Kilo shilingi 3,000.
3000.
Kwa hivyo ulipata kilo ngapi?
Nimeuza tu jumla kama milioni 4 hivi.
Kama milioni 4. Watoto wameenda shule, si ndio?
Watoto wameenda shule, nimehemea na chakula.
Unaona sasa. Sasa hii ndio aina ya uchumi ambao tunataka kujenga. Kwa hiyo tukizungumza, tunazungumza mambo kama haya. Kama mfugaji mmoja huyu kapata milioni 4, hawezi kuwa maskini.
Na katika maisha yangu sitaki matumbaku kabisa.
Ukimwambia huyu mzee alipie bima ya afya ya familia yake shilingi milioni 1 atatoa. Ukimwambia alipie ada shilingi milioni 1 atatoa. Uhakika wa chakula kwenye familia yake milioni 1 atanunua chakula cha kutosha wakati kiko bei ya chini. This is the kind of economy we want to build. Tukiwaeleza hamuelewi. No problem. Hamuelewi. Kwa sababu nyie mnachonga sasa hivi mizinga 600. Vipi mizinga ingekuwa 60,000? Ni watu wangapi tungeweza kuwapa ukombozi kama hawa watu?
Wengi.
Ni watu wangapi tungewakomboa?
Wengi.
Hivyo tu, yani it's just a simple factor, yani ambayo hamwezi kuielewa na ma PhD yenu shinda kuelewa saa nyingine. Kama saa nyingine wale kina nani, sitaki kuwataja majina, darasa la 7 kule bungeni wako wanasema bora sisi darasa la 7 kuliko hawa waliosoma. Maana we are becoming a disgrace to the society badala ya kuwa msaada kwa jamii. Sasa sisi tuliosoma tuna faida gani? Una degree 4 5, kama huwezi kuelewa na kutekeleza kitu kidogo kama hiki tu, uchumi tu wa kufuga nyuki. Yaani uchumi wa kufuga nyuki. Kama huyu mzee amepata milioni 4 mwaka huu. Kama tungekuwa nao hivi hapa mkoa wa Tabora, mkoa na watu zaidi ya milioni 2.5. Kama tungekuwa nao watu milioni 1 tu wenye mizinga. Imagine uchumi wake ni kiasi gani? Milioni 1, kila mmoja akipata milioni 1 nyingine. Acha milioni 4 za mzee nyingi sana. Kila mmoja akapata 1 million. Alafu ni watu milioni 1. Ni shilingi ngapi hiyo? It's a trillion. Umeiona eh? Ni trilioni 1 hiyo. Watu milioni 1 wanahitaji mizinga milioni 1. Si ndio? Hatuwezi kuiwekeza yote leo, lakini kama tungeanza mwaka huu 100,000, mwaka huu tungeanza uwekezaji mizinga 100,000, mwakani 100,000, mwaka kesho kutwa 100,000, haiishi, inakuwepo tu. Kila mwaka wanavuna, kila mwaka wanavuna. Maana yake baada ya miaka 5 6, kama kweli tunawekeza, tungekuwa na mizinga hata 500,000. Baada ya miaka 10 tayari huo uchumi, wewe uendi tena kuwagawia mizinga, wanachonga wenyewe kwa sababu wameshaona faida. Kwa hivyo sisi kama serikali jukumu letu ni kutia chachu, watu waone.
Kwamba hii kitu kina faida. Kwa hivyo kama mzee amepata milioni 4, mzee ulipata ngapi? Milioni 3. Umeona? Hii ndio tunachokiongea. Yaani we are not talking about rocket science. Ama neurosurgery, kupasua ubongo. Yaani sio kitu kigumu sana. Yaani ni kitu kirahisi tu. Yaani kwamba tunatengeneza ushirika, tukishatengeneza ushirika, tunapeleka mizinga 500 kwenye ushirika. Ushirika una watu kati ya 50 mpaka 70. Ndio maelekezo yangu. Nisema kila kikundi kimoja kiwe na watu kati ya 50 mpaka 70. Kwa hiyo kila kikundi kama mkiweka ratio kila mfugaji apate mizinga 100, maana yake mnapeleka mizinga yenu 500. Na nataka nitoe tamko kusitisha hamna kuvuna magamba hayo sijui ya miti ili kutengeneza mizinga. Nataka nipige marufuku. Lakini napigaje marufuku sasa kama wananchi bado wanaendelea kutumia hiyo na ndio inawasaidia kiuchumi, kama hatuja supply hii mipya? Itakuwa kiongozi mpumbavu. Watakuuliza, ni kama leo useme hakuna kukata miti kwa ajili ya kuni au mkaa, hujawapa mbadala, wanakulaje? Tunashindwa kuzuia. Sasa leo nataka nizuie, sitaki mizinga ya magome. Nazuiaje? Sijawapa mbadala. Lakini tungekuwa tuna mbadala, ningetoa tamko kwamba hakuna tena kutumia mizinga ya magome ili kuihifadhi miti, kwa sababu hiyo miti ndio ile ambayo wanaitegemea kupata hao nyuki wapate makazi yao na waweze kupata hiyo asali. Kwa mimi nawapongeza sana.
Shukrani.
Leo tumewaongeza mia ngapi?
500.
500. Mnagawana mingapi?
Tumeweka na wastani, tunataka wigo utanuke 20 20 ili watu wengi tuongeza wanachama.
20 20. Kwa hiyo mtaongeza wanachama.
Sio.
Mkipeana bure wengine watadharau, utajua ni kitu cha bure, si ndio?
Hao sawa.
Ni bora mkatoa kamchango kidogo, kila anayechukua anachangia mfuko wa kikundi, si ndio?
Sawa. Vizuri.
Yaani anataka kujiunga anachangia kidogo, ndo anapewa mizinga yake.
Sawa.
Hawezi kununua, lakini anachangia kidogo.
Inapendeza.
Ile pesa inakuwa kwenye mfuko, alafu hiyo pesa mtakuja mtatumia kununua mizinga mingine, mnaongezeana.
Mingine. Sawa.